Sisi wote tunawakimbilia, tunakuja kuwajulia hali kwamba jambo hili mlijue kwamba si kwamba ni nyinyi tu Kilombero, bali limetokea kwa nchi nzima pamoja na nchi za jirani vile vile limetokea. Bali niwaombe, wako baadhi ya watu sasa wanataka kutumia majanga haya katika masuala ya kisiasa. Msiwaruhusu. Mimi nimeenda kule Kibiti, nimekutana na shida ya baadhi ya wanasiasa. Hawaendi kuangalia wale wahanga na kuwasaidia misaada, wanaenda kupiga maneno na porojo za siasa. Msiwakubali watu wa namna hiyo. Mkiona wanakuja waambie tupele tupe ile misaada iliyokuja nayo. Habari ya siasa ni ya nini? Nyie wananchi mnachokihitaji, wahanga mnahitaji kusaidiwa, hamuhitaji siasa muda huo, au sio? Kwa hiyo msiwakubali hawa wanaokuja kupiga porojo huku, waambie wasilisha michango yako kama ipo, wasilisha chakula kama kipo, nenda utakuja kuongea baadaye, sio wakati wa siasa wakati huu. Mmenielewa mama zangu? Wawaache wanawake kuja kuwageuza geuza, kuambia maneno yasiyofaa. Wakitaka waite wanawake waambie, nimekuletea kitenge hiki, nimekuletea kanga hii, nimekuletea chakula hiki, nimekuletea nguo za watoto. Uongo kweli? Si wakati wa kuja kupiga porojo, ni wakati wa kuja kuwasaidia wenzetu, kuwafariji wenzetu kwa mambo, kwa matatizo mliokuwa nayo. Ndugu zangu, pamoja na yote, sisi tumekuja na misaada mingi kama ambavyo unaona gari iko pale na nyingine iko, maana tulikuwa tunashika mwendo, sisi tuko na mwendo mkali na magari madogo. Tumekuja na bidhaa mbalimbali ambazo zitawasaidia wanawake, zikiwemo kanga, zikiwemo vitenge, zikiwemo nguo za watoto, zikiwemo ndoo za maji, yakuwepo mabeseni ya kufulia. Lakini baada ya kuwa janga hili limepita, maanake hatuwezi kuendelea kulialia tu. Janga likipita, serikali ya Chama cha Mapinduzi, rais wetu amewaelekeza kuwa mikoa kwamba mbegu zitatolewa na serikali ili wananchi waweze kupata mazao ya muda mfupi. Kwa hiyo ikipungua maji, mbegu mtagawiwa ili muweze kupanda mbegu za muda mfupi, muweze kujipatia chakula. Sawa sawa, mama zangu. Sasa basi niombe sasa kupitia vyombo vya habari nitoe wito kwa wale wote ambao wana uwezo wa kuweza kuchangia kutoa misaada. Mimi nimeona Kilombero bado kuna uhitaji. Unajua, inapozungumzwa huko unaweza ukaiona Kilombero labda iko haina uhitaji sana. Mimi niwapongeze kwa utulivu wenu, nyie mmetulia na ndio maana hamuonekani kama mna uhitaji sana. Kumbe kuna uhitaji wa hali juu, isipokuwa ni utulivu tu na uvumilivu mlio nao. Kwa hiyo naomba nitoe wito kwa watu wengine wale ambao watakuwa na misaada waweze kuileta Kilombero, hali siyo maana sasa hivi naiona tayari inataka kushuka hii, maana inanitisha hata mie. Akina mama we.
Morogoro tuna uhimilivu na tuna ustahimilivu na tunashukuru kwa misaada iliyotufikia, lakini hachoki mtu kuomba. Kwa hiyo tunaomba serikali iendelee kutuangalia kwa jicho la mapenzi na jicho la huruma. Kwa hiyo misaada mingine na sisi inapotufikia tunajaribu kuwafikishia wahanga wote kadri jinsi tutakavyoweza kuwafikia. Naomba niseme kwa hapa Ifakara tuna maeneo mbalimbali ambayo yamepata dhoruba hii. Msaada huu tuliokuja nao hapa leo mama, ni kwa ajili ya maeneo yote. Kile kidogo tulichokuja nacho tutajaribu kuwagawia wahanga ambao wamefikiwa kwenye maeneo mbalimbali. Tumepanga utaratibu kwamba wahanga wote wameorodheshwa na kila mtu atapatiwa kile kilichokuwepo. Kwa hawa wa Ifakara, kingine kitaenda Mlimba, Mlimba kule kitapanda milimani kule Masagati, kitaenda Utengule kingine kwa ajili ya wahanga wengine, na kingine hapa pia kimewafikia Ifakara, lakini ni kwa niaba ya Ya baadhi ya wahanga Malinyi na Ulanga. Kwa hiyo tunaendelea kukusanya na hapa Ifakara kwa sababu ndio panafikika kwa urahisi, kitaendelea kuwa ndio kituo kikuu cha kupokea misaada hiyo kabla hatujaigawa kwenye maeneo mbalimbali. Naomba niseme misaada ile inawalenga wahanga ambao wapo ndugu zetu, mwenyekiti wa UWT, ambao wamepotelewa na makazi, wamepotelewa na chakula chote kilichopo ndani,
Lakini kama ni wakulima na shamba lenyewe lote limezama chini ya maji. Tuna watu wa namna hiyo.